Vipi naitwa Tizo leo kama kawaida mazee, ni Radio Kaya kama kawaida upande wa YouTube. Bwana ingia hapa subscribe mazee. Tuko katika Little Theater ambapo kuna pando kunafanyika ile Sanaa Connect ambapo ni celebration ama kuna tunafurahia au tunashangilia ama tuna celebrate bana maisha ya PMG producer. So but kuna watu wengi ambao wamehudhuria mazee, kuna mastaa wengi, wasanii wengi, ma producers. Na mmoja wapo mazee pembeni yangu hapa namuona niko na TK2. TK2 inakuwaje bro?
Mi fresh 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 kabisa.
Uko fresh kabisa.
Mi niko poa, niko poa.
Mwangu siku hizi nakuona umekuwa shy kama shy fulani hivi.
Ya, si unajua tena lazima uzazi ukiingia uzidi kuwa na uzazi yani zaidi ya.
Au sio? Nakubali. Mazee, nimecheki TK2 mwanzo ulikuja ukazima sana. Ukazama, I mean kwa industry ya muziki ukajiingiza kwa acting. Mimi moja kwa moja ningetaka kujua hiyo transition ilikuwaje.
Kuzima vipi yani?
Akimzani kwenye production, but in fact hiyo ukajitoa ukasema kabisa mimi hata production nimeweka kando, niko na acting. Then but then kuna side ndio tena, so ningetaka kujua hiyo transition ilikuwaje kwaje mpaka ukajipata kwa acting then hivyo.
Actually ilikuwa experience nzuri na kwa acting kule pia tulikuwa tunafanya production. Production yangu yenye nilikuwa nafanya hiyo hiyo kipindi ya kuact yenye tulikuwa tunafanya, pia mimi nilikuwa nahusika na mambo na scoring, music scoring hivyo nini. So ilikuwa niko kwa production design ya tofauti yani, but it's the same same thing.
Au sio?
Yeah.
So labda tuseme hicho ndio kilikuwa kimya sana, ilikuwa kazi imekuwa nyingi sana ukashindwa kubalance ndio ukabidi ufanye hivyo ma.
Yeah, actually sikushindwa kubalance kwa sababu vitu nilifanya ni labda pengine labda watu ndo hawajaangalia ama kuna mtu labda ajui.
So now that hata ndio pia tunasherehekea maisha ya PMG, labda unamfahamu PMG vipi? Labda maybe pana mmoja au nyingine mshaifanya kazi pamoja,
PMG hatujawahi onana, lakini ni mtu ambaye tumekuwa tukijuana tu online na kazi zake nishaizisikia. Jamaa mwenye alikuwa anapiga kazi fresh pia.
au si?
Yeah.
Bwana sawa. Juzi mzee baba unaamsha bonge la album. Ile album ni kubwa sana mzee baba, lakini swali likuja, watu wakati wanasema mbona hukuficha any lady au msanii wa kike katika hiyo album,
Yeah, okay. Ile ilikuwa ni albamu ya ambayo nimechagua, nimefanya na watoto wa kiume kwa sababu wale ni watu ambao nilikuwa nimewapangia na ni watu ambao nilikuwa niko karibu nao, naona. Lakini si mwanzo tu huo. Wanawake wapo ambao nimefanya nao kazi ama watoto wa kike wapo, na pia nawakaribisha wengine ambao pia wanataka kufanya kazi na mimi. Ipo, wategee tu, zipo album kibao ya.
au si? Niseme tu mwanzo big up sana kwa sababu ni kati ya wale maproducers ambao ulifanya kitu ambacho watu hawaku expect. Yaani mtu kusanya wasanii wakubwa kwa ngoma, yani kwa album moja. Sasa kitu ambacho kilinifurahisha zaidi ni ile ngoma ambayo ilikuwa na Masauti, Guest na Kigoto na yule jamaa alirap Kidigo anaitwa Pac Melody.
Yeah, Pac Melody.
Yeah, yani ile ilikuwa kitu poa sana. Labda ningetaka kujua ilikutake how long ama how much kukusanya wale watu wote pamoja mpaka wakakubali kufanya zile kazi,
Sema ukweli ile ilinichukua tu usiku mmoja tu actually. Usiku mmoja tu. Wote wale ni ndugu zangu na ni wadogo zangu. Sawa, so nililink up nao tu, oh, nataka kufanya tufanye kitu fulani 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 fulani. Beat hapa tufanye hivi na hivi na hivi. So ikawa tu rahisi kwa sababu ni watu ambao pia mimi nimewakuza katika sanaa.
au sio? Na sasa hivi tukiangalia pia upande ya production kama wewe unasema wewe ni legendary kwenye production, hususan hata audios ama hata tuseme tu audio, sababu nimekujua TK2 enza kina Chiku zee nakumbuka kitambo sana. Labda so far so good, kuna mtu nimemnacha ama after kusema kwamba maybe mimi nataka nipumzike, huyu kijana nataka nimnache, maybe uko na yoyote?
Actually mimi kwanza si mzee. Mimi ni age mate mwenzenu.
Sure.
Nikusema tu nimepata umaarufu nikiwa bado mdogo sana. So sina plan ya kuacha mziki hapa karibuni ama nini na nini, lakini watu ambao nafanya nao kazi wapo watu wengi sana. Kuna siwezi sema lolote but watu wapo, niko na watu na watu, vitu vinavyoendelea kuvitoa vitoa, mtajua tu watu wako behind yani my success na yani behind everything yenye nafanya mtawajua huyu ni producer wangu ama huyu ni nani, nimemwachia kazi nani, hizo mtazijua tu ya.
Au sio? Au sio?
Oh, muziki umechange sana mazee, labda una kipi cha kuongelea sasa hivi kulingana na situation venye iko na pia game la Mombasa, labda any advice kwa artists wanakuja pale?
Okay, mziki venye uko ni kitu ambacho saizi kiko open to anyone ambaye yuko pale nje, na ni nafasi nzuri sana ya kujaribu kufanya, kwa sababu kushindwa ile failure ndio kitu kibaya. Wewe jaribu ufanye. Kama wewe ni msanii uko pale nje, ongea na maproducers, ongea na nani na nani na nani na nani. Mtu huyo, yaani mtu huwezi ongea naye akaa kusikiliza. Ongea naye, mconvince, mtumie demo yako ama ni nini.
Au sio?
Sisi hatujakataa kufanya kazi na mtu yoyote.
Au sio?
Ukiwa uko na pesa, ukiwa huna pesa, tunaweza fanya kazi na wewe, but tuonyeshe pia bidii yako, tuonyeshe why tukuchukue wewe, tusichukue mtu mwingine, why wewe unalilia hiyo nafasi. So nafasi ziko na watu wako tayari kusaidiana.
Au sio?
So whoever yuko pale na ana kipaji afanye vile ambavyo anaweza kufanya kwa ajili ya kipaji chake, tutajua kusaidiana. Hivyo ndio naweza sema.
Au sio? Mbona parting shot, maneno yako ya mwisho pia ukiachilia social media handles za kwako.
Mi kitu naweza waambia tu jamaa, tushirikiane na tusiwe waoga. Tuwe pamoja kwa hili jambo, tuangalie vile tutakuzana. Ya, na kitu cha mwisho pia naweza waambia kuna album ambayo yenye nimetoa inaitwa The Archive. Hiyo album ni album ya ngoma 10 ambazo ni nzito, nimezicompile,
Za moto sana.
ziko na test na kila kitu. Na hichi ni kitu ambacho kitaendelea kuwa na kuwa na kuwa. So I need so many people, nahitaji mafans, nahitaji wasanii wapya ambao wanaweza kufanya kazi, nahitaji watu ambao wanaweza kujituma na chochote ambacho chahusika na mziki ama mziki wangu ama brand yangu, mimi nawahitaji. So it's open mazee, sikilizeni ile album, follow, let's talk, let's discuss anything.
Au sio?
Mimi niko ready, yeah.
Au sio? Eh bwana, mimi sema asante sana mazee kwa TK na uwe na wakati mwema bro.
Pamoja pamoja.
Pesa.
Yes.
Basi. Ya bwana, hivyo ndo kumeenda mazee. TK mbili tumemalizana naye hapa, na kulikuwa unajua nikata na maproducer ambao yani wanakuja yani wamekaa kwa game muda mrefu, sio? Bwana, hii ni Radio Kaya kama kawaida, mchizi wa leo. Stay tuned, sio ndo kama kawaida, au sio? Yeah.